Adela, hujamwona Sam? Yaani hujamwona kabisa? Nimemwona mtu kama Sam amekaa kwenye gari. Unajua ni nini kilikuwa kina kimbilia katika akili yangu? Yaani ni kwamba nilikuwa nawaza Sam usikute alinichezea mchezo ili nione ni mwanamke wa aina gani, na kisha kaniacha tu hivyo. Mbona hajanipigania sana? Alafu tayari ameshajua nimetoa mimba yake. Sijui kama ataweza kunirudia tena, lakini kabisa, yani nimeona gari imepita, nikamwona mtu kama Sam ana drive. Unajua mahali ambapo Sam anaishi? Unajua tokea nimeamua kuachana naye, niliamua kuendelea na maisha yangu na sikuendelea kumfuatilia, na yeye mwenyewe aliondoka, hakutaka kunipigania. Nataka nikamchunguze, kuna kitu kisicho cha kawaida. Dada yangu, unapendaga kutafuta matatizo tu, matatizo kila wakati. Umeshaachana na ule bwana, mimba yake umetoa, sasa unamtafutia kitu gani eh? Sikiliza nikwambie wewe Linda, ukishaamua kuachana na mtu, endelea na maisha yako. Sasa hivi tuendelee kuwaza ni nini ambacho kinafuata mbeleni. Ila dada yangu una nguvu, nilikushauri usitoe ule ujauzito, lakini ukaenda. Mama akakushauri akalia na hukumsikiliza. Ina maana Linda, wewe huwezi kumsikiliza mtu yoyote. Unachokiamua wewe ndicho unachokifanya. Mwache na Sam naye afanye mambo yake. Hakuna haja sasa hivi kuanza kumfatafata na kuanza kumharibia utulivu wake wa akili eh? Na yawezekana kweli alikuwa anakuchezea akili akuone mwanamke wa aina gani. Basi hapo dadangu, utakuwa umepoteza tena, utakuwa umeangukia pua na pabaya, kwa sababu hapo ulipo hujui. Nikigundua tu ni Sam, lazima nianze vurugu mechi. Haiwezekani, hawezi kuwa na amani wala furaha. Inatokeaje? Yaani aachane na mimi Linda kwa ajili ya ujinga? Ananichunguza nini eh? Alijua kuanzia mwanzo mimi napenda pesa, napenda kutunzwa, napenda kuwa mrembo, halafu ndo anichezee mchezo? Hapana Adela, haitowezekana na siwezi kumsamehe na lazima nitalipiza kisasi. Lakini tuachane na hayo ya Sam, nitamtafuta tu na kujua alipo. Huyu mtoto katuitia nini? Maanake na sisi tunaenda kama wajinga. Ana shida gani huyu mtoto? Maanake mara ya mwisho amekuja alimjibu mama vibaya sana, halafu leo anatuita. Adela, ulisema alikujibu vibaya, ni jeuri. Anatuitia nini eh? Maanake mpaka Adela mdogo wangu ulivyokuwa umemkasirikia, leo unataka tukamwone. Kuna nini? Hebu niambie mdogo wangu, kuna nini? Dada yangu, mimi mwenyewe patupu kama ulivyokuwa wewe. Mimi kasema tu tuende, ana kitu cha muhimu. Nikasema haya, tuende kwenye apartment yangu tukazungumzie huko, ili tusije tukamtia mama pressure. Linda, unajua mama yetu amekuwa ana furaha kwa kipindi kirefu, na hii ni kutokana na maisha ambayo tunaishi. Lakini sasa tutafanyaje dada yangu? Ndo maisha tuliyoyachagua. Kiukweli mimi sijui hata ya maisha yataisha lini, lakini naomba hata yaishe kesho ama hata kesho kutwa ama hata sasa hivi, sielewi. Ninachokijua ni kwamba ninahitajika kutoka hapa nilipo niweze kwenda sehemu nyingine, lakini kitakachonitoa hapa ni mimi mwenyewe na akili zangu. Labda huyu mtoto kapata vipesa kwa babake, basi anataka labda tufanye jambo, mi sijui. Twende tukamsikilize.
Oh, Esther, how are you doing? Sija kuona kitambo kirefu. Sijui ni kwa sababu sitoki huko barabarani eh? Na sijaja kwenye meetings siku nyingi. Unajua nilikuwa naumwa, nimeumwa kwa kipindi kirefu sana Esther, na ndio maana hata kampuni yangu nimeamua kuwapa watoto waiendeshe. Mimi nimeamua kukaa nyumbani na kuanza kujiuguza, lakini sikujua kama unazidi kuwa mrembo namna hiyo. Esther, you look very beautiful. Yaani mtu akikuangalia anaweza akasema kwamba wewe ni kijana wa miaka 20, miaka 30, lakini kumbe ni mtu mzima. Esther, kwa nini tusipate a cup of coffee alafu tukazungumza mambo mawili matatu? Ha? Ama you are very busy, unaenda kwenye kikao?
Mr. Joseph, ningependa kuzungumza nawe.
Oh, Mr. Joseph, pole sana. Natumai sasa unaendelea vizuri na kuona mpaka unaweza kutembea mpaka huku. Ina maana unaendelea vizuri. Sikujua kabisa kama ulikuwa unaumwa. Mwanangu alikuwa anafanya kazi kwenye kampuni yako. Yes, kampuni yako. Alikataa kufanya kazi kwenye kampuni yangu na akafanya ya kwako, na anawasifia sana namna mnavyoendesha ile kampuni. Andrea ni mwanangu kabisa, ni mwanangu wa pekee, na hakuwahi kuniambia kama bosi wake anaumwa. Labda angeniambia ningejua. Na pia sikukuona katika vikao na sikuwahi kuuliza, akili haikunijia tu. Pole sana Mr. Joseph, lakini ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu uko hapa sasa hivi mzima wa afya. Nimefurahi kukuona.
Ha? Mwanao alikataa kufanya kazi kwenye kampuni yako. Kwa nini? Wakati ni kampuni ya familia. Ama alitaka kupata experience katika kampuni nyingine. Sikujua kama Andrea ni mwanao. Yule msichana ni mtoto ambaye ana adabu, ni msikivu, na kweli umebarikiwa. Walipatana na wanangu na walifanya kazi vizuri, na mimi namshukuru kwa kufanya kazi kwenye kampuni yangu. Lakini kwa sasa amehamia kwenye kampuni ya mume wake kwa sababu alikuja kuresign, na mimi nikamtakia kila la heri. Lakini tuachane na hayo. Esther, tunaweza tukakaa mahali tukazungumza zaidi. Nahitaji kuzungumza nawe sana. Labda unaweza ukanisikiliza na kukisikia kile kilicho katika akili yangu na ukanishauri.
Joseph, kwa sasa hivi muda hauniruhusu kidogo, lakini nakuomba nikuombe kitu. Majira ya saa 10 nitakuwa na muda, naweza nikakutafuta ukaniambia kwamba nikukute sehemu gani ama nije sehemu gani, ili uweze kuniambia hicho unachotaka kuniambia. Kwa sasa hivi nina jambo la msingi sana natakiwa nikalishughulikie, na ni lazima nilishughulikie. Ikipita leo, ina maana sitokuwa na nafasi tena na nitakuwa nimepoteza mambo mengi. Kwa hiyo sijui unaniambiaje, na sijui kama sio saa 10 ni saa ngapi una muda ili nije nikusikilize, kwa sababu mpaka umeniambia hivyo, maana yake ni kwamba una jambo la msingi sana la kuweza kunieleza Mr. Joseph. Kwa hiyo ni wewe tu, lakini kuanzia mida ya saa 10 nitakuwepo sina shughuli yoyote ya kufanya, nitakuwa nimemaliza kila kitu.
Sawa basi, nimekuelewa. Naomba tufanye majira ya saa 12. Saa 12 nitakupigia simu na kukueleza kwamba tukutane wapi, alafu utaniambia. Pia unaweza ukaja nyumbani kwangu, hakuna tabu yoyote na hakuna usumbufu, kama hautojali pia.
Okay, sawa basi, nitaangalia namna gani ya kuweza kufanya. Maria, unajua kwa nini nimekubakisha hapa? Kwa sababu I saw you crying. Why are you crying? Eti, hujapenda ninavyofundisha? Hujapenda namna ambavyo Teacher Gabi anavyofundisha ama una matatizo yako binafsi? Unajua, kwa sababu mimi napenda mtu awe mwazi na aje aniambie kwamba mwalimu, nina shida 1 2 3, na sio unakaa unalia wakati wenzako wanasoma. Hiyo sio kitu ambacho nakitaka. Kila wakati huwa nawajengea ujasiri wa kuweza kusema kile ambacho kinachokutatiza ndani ya maisha yako, ili niweze kuelewa na nielewe kwa nini hauelewi darasani, kwa nini kila tunapofundisha wewe unakuwa wa mwisho. Maria, hiyo sio kitu kizuri. Kama mwalimu unanijengea picha ambayo ni mbaya sana. Hebu niambie, una tatizo gani ambalo linakusibu na kukufanya wewe ulie darasani wakati mimi nafundisha? Mwalimu Gabi, sina madaftari. Baba yangu hakuninunulia madaftari. Sina kitu chochote. Hata uniformu ninazovaa ni zile zilizopita, zilizochakaa. Mwalimu, baba yangu amemuoa mwanamke mwingine, na huyo mwanamke kila wakati huwa ananinyanyasa na kunisumbua. Sipati muda wa kusoma na kila wakati Huwa nikimwambia labda nataka ninunue vitabu, ananiambia vya nini hiyo hela vitabu, bora ale hata nyama choma na bia ili aweze kurudisha nguvu ambazo amezimaliza kwa baba yangu. Nashindwa mwalimu, niko hapa, najua utanichapa, sikufanya kazi yako kwa sababu sina mahali pa kuandika na sina mtu wa kununulia madaftari. Ndo maana nalia mwalimu, namkumbuka mama yangu aliyefariki. Maria, hilo sio jambo la kuweza kulia. Unajua namna gani ambavyo mimi huwa na wajali hapa shuleni, na nimewapa nafasi na uhuru wa kunieleza kwamba mwalimu, nina matatizo 1 2 3. Ungekuja kwangu mimi Gabi, mwalimu, sina madaftari, ningejua namna gani ya kuweza kukusaidia. Kuna wafadhili mbalimbali huwaga wanaleta pesa hapa shuleni, tungeweza tukatoa ikakusaidia. Na huyu baba yako tunaweza tukamwita hapa shule tukazungumza naye. Kwa nini anatupatia shida sisi walezi wako wa hapa shuleni? Yeye ni mzazi tena anajiweza, sio mtu ambaye labda ana shida, ni mtu anayejiweza. Sasa kwa nini anakuwa anafanya mambo kama haya? Huyo mwanamke aliyemuoa ni mwanamke wa design gani? Hana moyo, hana watoto eh? Anawezaje kufanya mambo kama hayo, Maria? Lakini unatakiwa utambue, haijalishi unapita unatakiwa upambane, tena upambane kweli kweli, ili kumwonyesha kwamba hata kama unapitia magumu kiasi gani, bado umeweza kufaulu. Maria, silaha peke yake ambayo utakuwa nayo ni elimu. Elimu ambayo ina ubora ikusaidie uweze kutoka hapa, uweze kupata kazi yako na uweze kujisimamia we mwenyewe. Kama baba yako amemwoa mwanamke ambaye hakupendi, ina maana ataendelea kukusumbua hata sisi walezi wako wa hapa shuleni tukiingilia kati. Halafu maisha yako yataendaje? Ni ahidi utapambana. Na kuahidi mwalimu, nitajitahidi kuanzia sasa na nitafanya kadri niwezavyo niweze kufaulu. Mambo uliyoyaongea ni ukweli kabisa. Yule mama ataendelea kunisumbua iwapo nikiendelea kukaa nyumbani na hii shule ikiwa mwisho wangu. Mwalimu, ndo kwanza niko kidato cha pili na namwomba Mungu niweze kumaliza kidato cha nne na nifaulu vizuri, niende kidato cha tano, ama basi kama sio niende diploma nifaulu, niende diploma moja kwa moja na mwishowe nimalizie degree yangu. Mwalimu, umenitia nguvu sana na umenipatia ujasiri, umenipa namna ya kuweza kupambana tena, na sitomwogopa mama yangu tena, na nitajisimamia mimi mwenyewe. Sitoruhusu aweze kuniharibia maisha hata kidogo.